Mimi sijawahi kukatia tamaa Tanzania, lakini naogopa hiyo siku sasa imefika. Nimeumia, nimeumia na nimeumia tena, hasa wale watoto waliopoteza maisha yao. Unajua, kabla ya kuanzisha Bongo Zozo, mimi nilikuwa kocha wa mpira wa watoto Iringa na Moshi. Hawa ni watoto wangu. Kwa miaka 27 nilizoishi nchini Tanzania sijawahi kuona uvunjifu wa amani na ukosefu wa utu kiasi hicho. Yani ukiangalia video zinazosambaa mitandaoni, yani unasema hii sio Tanzania tunaojua sisi.
Kama Somalia, kama Somalia.
Najitahidi kuongea kwa heshima, lakini siwezi kuridhika nikiona risasi zinatumika kwa raia. Mbona kuna njia nyingi ya kuzuia, ya kudhibiti vurugu mtaani? Kuna kuwapiga na maji, kuna mabomu ya machozi, lakini risasi imenilaza chini. Napinga 100%. Basi uamuzi niliofikia ni kujitoa kwenye kazi ya ubalozi wa utalii kwa Tanzania. Kazi yenyewe nilipokea kwa moyo mkunjufu nairudisha kwa moyo mzito mzito sana. Nawapenda sana nyewe Watanzania wote, ila inaniwia vigumu kupeperusha bendera na kutangaza Tanzania kama sio nchi ya amani na utu.
Huyu anajulikana kama Nick Reynolds maarufu kama Bongo Zozo, ambaye aliteuliwa na Waziri Hamis Kigwangalla ambaye ni waziri wa utalii, na alimteua huyu Nick Reynolds maarufu kama Bongo Zozo kuwa kama balozi wa utalii Tanzania. Sasa kupitia mitandao yake wa Instagram bana, Bongo Zozo ameonyesha kusikitishwa sana na hiki ambacho kilifanyika katika maandamano ambayo yalianza tarehe 29 Oktoba, na kuna orodha ya watoto ambao walikuwa wanacheza mpira wa chini ya takriban miaka 18 ambao waliuawa kikatili sana. Sasa hiki kitu kimetokea kumhuzunisha na umetoka kumsikiliza kwenye clip ambayo imepita, na kutokana hivyo ameamua yeye kujiuzulu kabisa, na amesema kwamba hataki tena wadhifa wa kuwa balozi wa utalii Tanzania. Yaani amesema kwamba kwa takriban miaka 27 ambayo ameishi Tanzania hajawahi kushuhudia kitu kama hiki. Baada ya kuweka clip hii ambayo umetoka kuisikiliza, alisindikiza na caption ambayo alisema kwamba kutokana na hali ya uvunjifu wa amani na kupotea kwa utu nchini Tanzania, nimeamua kujiuzulu rasmi katika nafasi yangu ya ubalozi wa utalii. Nimesikitika sana kuwaangusha Watanzania kwa ujumla pamoja na ndugu yangu aliyeniteua Mheshimiwa Hamis Kigwangalla na marafiki wengi niliowapata kupitia jukumu hili. Ninashukuru kwa moyo wangu wote kwa amani, upendo na fursa mlizonipa, ila kwa maumivu makubwa ninayohisi moyoni nimegundua siwezi kuendelea. Siwezi, siwezi, siwezi hadi siku nitakapopoa. Namwomba Mungu siku hiyo ifike mapema ili aondoe maumivu haya moyoni mwangu na nirejee na amani ndani yangu na katika nchi yangu ya Tanzania. Sasa hii ndio caption ambayo alikuwa ameandika Bongo Zozo baada ya kuweka clip ambayo umetoka kuiona. Sasa inaonekana kabisa kwamba upepo watu kumkataa Rais Samia na serikali yake unazidi kuongezeka kabisa. Sasa Bongo Zozo naye amekuwa miongoni mwa watu ambao amekuwa amefanya kazi kwa ukaribu kabisa na serikali ya Tanzania hususan kupitia Wizara ya Utalii. Sasa yeye ameamua kukaa pembeni kutokana na maumivu ambayo anahisi. Sijui una maoni gani kuhusiana na alichokifanya Bongo Zozo? Uwanja wa comment kama kao.